Ndo Al-Imam Ibn Jarir Al-Hanafi anasema katika kitabu chake Al-Bahru Raiq, anasema wa minal mandubati, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ihyau layali ashara Ramadhan, ni kuhuisha siku 10 za Ramadhan. Ukisoma tarehe ya Mtume Muhammad, zilipokuwa zikifika siku 10 za Ramadhan, huwa anajifunga na kujitolea kuwa karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku zingine zilizotangulia. Akasema walayali ashri Dhulhijja, na miongoni mwa sunna ni kuhuisha siku 10 za Dhulhijja. Mtume alikuwa akizifanyia bidii ndani yake kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema walailatai al-idain, na kuhuisha siku 2 za Eid, bimaana Eid al-Adha na Eid al-Fitr ilikuwa ni katika sunna ya Mtume Muhammad, akileta tasbih, akileta tahmid, kumsabihi Mola subhanahu wa ta'ala. Akasema miongoni mwa sunna nyingine ni kuhuisha lailatun min nisfi Shaaban. Huyu imamu anaeleza sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo utatizama nisfu Shaaban ambayo kwamba iko mbele yetu, si wewe wa kwanza, na wala si kwamba eti haifai, na wala si kwamba eti itakuwa ni bid'a. La, Mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam kuonesha ni siku ambayo kwamba milango ya mbingu inakuwa wazi, Mola subhanahu wa ta'ala kuwasamehe waja wake.